هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na somo letu la Siratu Sayyidil Mursalin, sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na leo hii tunaingia katika somo la 14, ad-da'watu sirra, ulinganiaji kwa njia ya siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania kwa njia ya siri, ili kuwaje na namna gani? Insha Allahu taala, kuwa pamoja nami. Bada an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alianza Mtume sallallahu alayhi wasallam bid'awati sirra, alianza suala kazi ya kulingania, kuwaita watu katika Uislamu, kuwaita watu katika neno la haki, basi kwa njia ya siri. Alianza kufanya kazi hiyo lamma nazala alaihi, wakati yule ilipoteremshwa kwake yeye aya hizi zinazosema ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Ya ayyuhal muddathir, ewe mwenye kujifunika maguo, ewe mwenye kujifunika kubikubi, qum faandhir, basi simama na uwahofishe watu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitakase, zisafishe, zitoharishe. Warujza fahjur, na masanamu na maovu yote fahjur, basi yahame, usiyakurubie, usiyafanye. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe kwa lengo la kutaka kuzidishiwa. Walirabbika fasbir, na kwa Mola wako subiria. Kwa hiyo kupitia aya hizi zilipokuja, imemtaka Mtume sallam kuambia kum faandhir, simama na uhofishe watu. Mtume sallam wakati katika harakati huo alikuwa na ile hofu kutokana na masaibu yaliyompata baada ya kuja Saidina Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa amri hii ya kuweza kufikisha ujumbe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam nini alikifanya baadaye? Shekhe anasema fadaa ahla baitihi, khuta yake, mpangilio wake, Mtume sallam akaanza kuwalingania watu wa nyumbani kwake. Waman yathiqu min bihi min asdiqaihi, na kila yule ambaye kwamba anamuamini miongoni mwa marafiki zake, akihisi kwamba huyu ananiamini, basi pia alikuwa anamfikishia ujumbe huu. Alladhina yatakiduna sidqahu, wale marafiki zake ambao walikuwa wakiitakidi juu ya ukweli wake, kuamini kwamba Muhammad ni mtu mkweli. Daahum ila Allahi wahdahu, aliwalingania na akawaita katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Warafati binnasi, na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpole, akawalingania watu kwa swala kuwa na upole kwa watu. Walitihadi, lakini pia hali kadhalika na suala la umoja. Mtume sallam kawalingania watu kutaka kwamba wawe wamoja, waache mifarakano. Watarkil harbi, na kuacha kupigana vita. Kwa hiyo Mtume sallam kawakuta watu wanapigana vita, mwenye nguvu ndiye mtawala, akawalingania watu kuwa kitu kimoja, akaacha kuondosha makundi makundi na mifarakano, lakini pia watarkil harbi, na suala la kuacha vita, kwamba vita havina maana, mifarakano haina maana, kwamba ndiyo kikwazo cha kuweza kuwakwamisha watu katika maendeleo yao. Waqad badaa bid'awati sirra, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza ulinganiaji kwa njia ya siri, khaufan, kwa kuhofia, kwa kuogopa, min mufajaati nasi, kuja kuwatokezea ghafla watu, biamri lam yaarifuhu, na jambo ambalo kwamba hawakuwahi kulijua, walam yasma'u bihi, na wala hawajawahi kulisikia. Hayo ndiyo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika kisa hichi tunaoneshwa kuhusu wajibu wa kila mmoja kuweza kulifikisha na kulitangaza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sira hii, kipengele hichi kinatuonesha juu ya umuhimu wa umoja na mshikamano baina yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi kuendelea kuwa wamoja, sisi raia wa kawaida, viongozi wetu na taifa kwa ujumla, tuwe kitu kimoja ili tupate mapenzi na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.